Haleluya, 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 mtu wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Namshukuru Mungu kwa vile ambavyo amezidi kunilinda. Namshukuru Mungu kwa vile ambavyo mkono wake umekuwa juu yangu. Namshukuru Mungu kwa vile ambavyo neema yake, fadhili zake zimenifunika siku hata siku. Na leo nimekuja na mada isemayo yako mambo ambayo hayawezi kutokea kwenye maisha yako mpaka uombe. Yako mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya au hawezi kuyatenda katika maisha yako mpaka uanze kuomba. There are the things that God will never do in our lives until we start praying. Sometimes we as human beings, we go through hard times, we go through problems, we go through challenges, and God is there. It's not because He doesn't want to help us, but He wants us to pray first. He wants us to call on Him. Nirudie tena kwa lugha ya Kimasai ni hivi. Sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu, kuna wakati ambao tunapitiaga hali ngumu, kuna wakati ambao tunapitiaga matatizo, tunapitia maisha magumu, na Mungu yuko tu anatuangalia. Sio kana kwamba hataki kutusaidia, anataka, lakini anataka kwanza tuombe. Anataka kwanza tutaabike, yani tushughulike, yani tuchukue jukumu, tupige hatua ya kumwita kupitia njia ya maombi. Sauti ya Mungu ikamjia Yona na kumwambia Yona, nenda Ninawi ukahubiri Injili, kwa sababu maovu yalikuwa yamezidi kwenye nchi hiyo. Lakini Yona hakutaka kuisikiliza sauti hiyo, na baadaye Yona akaamua kutaka kuikimbia, akaamua kutaka kutoroka. Sasa Yona akiwa kwenye mchakato huo wa kukimbia, alitupiwa kwenye bahari, samaki kubwa ilimumeza Yona. Yona alikaa kwenye tumbo la samaki hiyo muda wa siku 3. Maandiko yanasema baada ya siku 3 Yona alianza kuomba. Ngoja niwasomee kitabu kwa sababu kuna watu wengine bwana, usipowasomea maandiko yani hawatakuelewa, watahisi ni kama unaongea story tu ambazo umetunga. Sasa ngoja moja kwa moja niingie kwenye maandiko matakatifu, kitabu cha Yona sura ya kwanza na mstari tusome kitabu cha Yona sura ya pili, tutasoma mstari wa kwanza. Yona, kitabu cha Yona sura ya pili na mstari wa kwanza. Maandiko yanasemaje? Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Ni kitabu cha Yona sura ya pili mstari wa kwanza. Maandiko, ngoja nirudie tena. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki. Ilikuwa baada ya siku 3. Unaona bwana? Kwa baada ya hizo siku 3 ndipo Yona alianza kuomba. Ngoja niruke kidogo niende kwenye mstari wa 10 kwa sababu yanayofuata ni maombi ambayo Yona alikuwa akiomba. Ngoja nione mstari wa 10 nasemaje? Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwa baada ya Yona kuomba, ndipo Mungu alichukua hatua ya kumwamuru yule samaki amutapike Yona nje ya samaki. Maandiko yanasema hapa, Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Kwa baada ya siku 3 Yona akaomba. Alipomaliza kuomba, ndipo Mungu akamwamuru yule samaki aende kumtapika Yona nje ya maji. Kwa Yona asingeomba, angeendelea kukaa kwenye samaki yule. Yona, inawezekana wakati ule ule ambao Yona aliingia kwenye ile tumbo la samaki, hata angeomba hapo hapo Mungu angekuja tu kumwokoa. Kwa Mungu alimsubiri, alimwacha endelee kukaa kwenye ile tumbo la samaki, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mpaka Yona alipoinua sauti kuomba, ndipo Mungu aliamuru yule samaki aende kumtupa nje ya bahari. Kwa Yona singeomba, kisinge kufanyika kitu pale. Ndio maana nimekuambia Kuna mambo ambayo usipoomba, usipochukua hatua ya kuomba, kamwe Mungu hawezi kuyafanya. Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu kuna steps ambazo ameziweka, kuna kanuni fulani ambazo ameziweka, lazima sisi kama Wakristo tuzifanye, ndipo naye atatufanyia yale ambayo tunatakiwa kufanyiwa. Yona singeomba, angeendelea kukaa kwenye hiyo samaki, angeendelea kuishi kwenye tumbo la hiyo samaki. Inawezekana asingekufa, kwa sababu kuna wakati fulani Mungu anaweza kukuacha asikuue, usikufe, lakini uteseke, uumie. Yale maumivu yatakupelekea kumwita mpaka siku ambayo utaanza kumwita, mpaka siku utakapoanza kuomba. Hapo ndipo Mungu hata atajionesha kwako sasa, akufanyie yale ambayo ataona yeye ni sawa kukufanyia wewe. Yako mambo ambayo hayawezi yakafanya kwenye maisha yetu mpaka tuchukue hatua ya kuomba. Yako mambo ambayo hata Mungu mwenyewe hawezi kuyafanya, anatusubiri sisi tumuombe, anatusubiri sisi tumuite. Hapo ndipo na yeye atafanya kitu ambacho atataka kufanya. Yona singeomba, sijui ingekuwaje, angeendelea kuishi kwenye tumbo la yule samaki. Lakini baada ya siku 3 aliomba. Hapo ndipo Mungu aliamuru yule samaki aende kumtupa nje ya bahari. Hapo ndipo Yona alipata msaada. Inawezekana angeomba hata kabla ya hapo. Mungu tu, yani Mungu yani alimsubiri tu. Mungu alimsubiri tu, alimsubiri mpaka pale ambapo Yona aliinua sauti yake, ndipo Mungu naye akaachilia msaada wake kwa Yona. Yako mambo ambayo hayawezi yakatokea kwenye maisha yako mpaka uanze kuomba. Ngoja nikusomee kitabu kingine hapa. Ni Yesu mahali fulani alikuwa pamoja na wanafunzi wake. Sasa wakiwa kwenye aliwaambia wanafunzi wake watangulie mbele, watangulie ngambo. Kwa wanafunzi wake walipokuwa kwenye bahari, wako kwenye mtumbwi wanaenda, ghafla bahari ilichafuka, mtumbwi unajua kwenye namna vile ambavyo hali inakuaga katikati ya bahari, yani bahari ikichafuka, mtumbwi ukaanza kupiga piga, maji akaanza kuingia kwenye mtumbwi. Wanafunzi waliogopa sana, walipiga kelele, walijua hapo tunakwisha. Ghafla walimwona Yesu, yeye anakuja, anatembea juu ya bahari, anakanyaga juu ya bahari. Jamaa walishangaa kwa sababu walishuhudia kitu ambacho hawajawahi kukiona. Yesu anaendelea kutembea juu ya bahari, anaendelea kutembea hivyo hivyo. Ngoja tusome kwenye kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Mathayo sura ya ngoja nione hapa. Kitabu gani hicho? Ni kitabu cha Mathayo sura ya 14 na mstari wake wa 28, tutaanzia hapo. Kitabu cha Mathayo 14 na mstari wake wa 10 na 28, 28 hadi 30 hivi. Okay. Petro akamjibu akasema, okay. Petro akamjibu akisema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Sasa Petro naye alikuwa pamoja na wale wanafunzi. Alipoona Yesu anatembea juu ya maji, akamwambia Yesu, Bwana, ikiwa kweli ni wewe, hebu na mimi niamuru basi, na mimi niamuru ni walau nitembee juu ya maji basi, kama ni wewe kweli. Ona, ngoja tusome yanayofuata. Ndipo Yesu akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji. Maanake alianza kutembea naye juu ya maji kama Yesu vile vile, ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe. Alipoanza kuzama alifanyaje? Alipiga yowe, akapiga yowe. Alipoanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Alipoanza kuzama alifanyaje? Akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Hapo Petro alipopiga kelele, hapo ndipo na Yesu naye alimuokoa.
Ina maana Petro asipopiga kelele, Petro asingeita, Petro asingepiga yowe. Aise, sikiliza nikwambie, Yesu angeendelea kumwangalia tu. Petro angezama ndani ya bahari, angezama ndani ya maji, Yesu akiwa anamwangalia tu. Lakini pale ambapo Petro alipiga kelele akasema, Bwana niokoe, ndipo Yesu naye alinyosha mkono akamwokoa. Kwa alimuokoa baada ya Petro kufanyaje? Kumuita. Baada ya Petro kufanyaje? Kupiga kelele na kuhitaji msaada kwake. Kwa Petro asingepiga kelele, angeendelea kuzama na Yesu akiwa anamwangalia tu. Unaona Bwana, angezama ndani ya bahari, Yesu akiwa anamwangalia tu, na kama angekuja kumwokoa basi angemwokoa ikiwa Petro ameshameza maji pale. Kwenye matatizo yako, unapoingia kwenye majaribu, unapoingia kwenye matatizo fulani, Bwana usipige kelele, usianze kulinganisha hali yako pamoja na Ayubu, eti Ayubu naye alipitia na haya. Usianze kuona kana kwamba ni halali wewe kuyapitia mambo ya hapana. Piga kelele, yani piga kelele mwanzo mwanzo, inawezekana Mungu akaachia msaada wake. Ita, piga kelele, mwambie Mungu, ona hivi, mwambie kulingana na vile ambavyo shida yako iko. Mungu naye atakusaidia. Hata kama atakusaidia, wewe endeleaga tu kumuita. Akusaidia sikusaidia, wewe endeleaga tu kumuita Bwana. Kwa sababu hata Ayubu wakati alijaribiwa, sio kwamba kuomba, alikuwa anaomba. Lakini Mungu aliendelea tu kumwacha apitie maumivu yale, apitie majaribu yale, akiwa anampima imani yake. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa amekataa kumwokoa, alikuwa na uwezo wa kumwokoa, lakini aliendelea kumwacha ili kumpima imani yake aone kama atamkana. Kwa sababu ni agano ambalo alikuwa amekubaliana pamoja na shetani. Kwa aliendelea kumwacha Ayubu apitie kwenye maumivu yale, kwenye mateso yale, ili kupima imani yake. Sasa wewe, kuna saa zingine, kuna wakati mwingine unakuta hata tatizo kako ni kadogo, pengine tu Mungu amekaruhusu tu makusudi ili aone utakuwaje kwenye hali hiyo, utakuwa mtu wa namna gani kwenye hali hiyo, utamkimbilia nini kwenye hali hiyo? Utamkimbilia au utakimbilia ndugu zako, au utakimbilia fedha, au utakimbilia vitu vingine vyovyote ambavyo havifai, utakimbilia nini? Kwa hiyo unapomkimbilia yeye, hapo ndipo naye anapojua kumbe huyu kwa kweli anajua mimi ndo msaada wake. Hapo ndipo naye ananyoshaga mkono na kukusaidia. Simoni asingepiga kelele, asingemuita Yesu, anakwambia angezama kweli kweli. Angezama na Yesu akiwa anamwangalia tu. Mambo mengine Bwana usiku ya ruhusu yafanyike tu, yani ya kuumiza tu, hali ngumu zikuumiza, yani wakati kuna unaweza kuhitaji msaada na ukaupata tu kweli kweli. Kuna mambo ambayo Mungu hawezi akayafanya kwenye maisha yetu mpaka tuombe. Mpaka tuombe. Petro asingepiga kelele, angezama pale. Lakini Mungu alimuokoa pindi ambapo Petro alihitaji msaada wake. Kwenye kitabu cha Mithali kinasema hivi kwenye kitabu cha Yeremia kinasema hivi, niiteni nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Ina maana Mungu yupo, kuna mambo fulani ambayo sisi wanadamu hatuwezi kuyajua, hata na yeye anayafahamu, lakini hawezi kuyatuonyesha. Anataka tuwajibike kwanza, tumuombe, tunyenyekee kwenye maombi, sio ya maombi nikisema maombi sio ya maombi ambayo tumeshazoea kwenye makanisa yetu haya ya kuombaomba dakika mbili kanini, kuomba kidogo yameisha, kidogo yameisha. Kuna kiwango fulani cha maombi ambayo ukiyaomba kuna mambo ambayo Mungu anaanza kuyadhihirisha kwenye maisha ya mtu. Yako mambo ambayo Mungu anayajua, mako mambo makubwa ambayo Mungu anajua juu ya maisha yetu, lakini hawezi kuyatuonyesha mpaka tuanze tumuombe. Ameweka kanuni. Mungu ni Mungu wa kanuni. Yako kweli, kuna baadhi ya mambo ambayo anaweza kayafanya tu, kuamua tu kuyaachilia tu bila sisi pasipo sisi kufanya chochote. Lakini yako mambo mengine ambayo anataka sisi tuombe kwanza, ndipo naye atajua kumbe hawa kweli wanajua mimi ndo msaada wao. Ndipo sasa hapo ndipo natafanya kitu kwenye maisha yetu. Niiteni nami nitaitika, nitaonyesha mambo makuu msiyoyajua.
Kwa hiyo tusipomwita naye hawezi itika. Hawezi itika na yale mambo ambayo angetuonyesha, hawezi kutuonyesha kabisa. Kwa yako mambo kwenye maisha ya mwanadamu ambayo Mungu angetaka ayamuonyeshe, lakini hawezi kuyamuonyesha mpaka asubiri huyo mwanadamu apige hatua ya kumuita, ya kumwomba. Maombi kweli, maombi kweli kweli, sio maombi ya kubipubipu bwana. Haya maombi tumeshayaomba sana akatuacha wahovyo. Sasa ni mwendo wa kuyasoma maandiko bibi vizuri na kuyachimba kweli kweli na kujua ni maombi aina gani ambayo Mungu alitaka tuyaombe, alafu tuombe hivyo hivyo, na hapo ndipo Mungu ataanza kufanya yale ambayo alikuwa akiyafanya kwenye wale watu wa zamani ambao tunasemaga wao ndio walikuwa wanaokoka vizuri. Wokovu ni mmoja, isipokuwa sisi tumeupokea kwa wepesi fulani, lakini wao wokovu walichukulia kwa uzito. Walipokuwa wakiomba waliomba kweli kweli, walipokuwa wakiimba waliimba kweli kweli. Sio sisi ambao tukiimba tu kidogo masaa mawili, tukiimba tu kidogo dakika mbili, tukiomba tu kidogo, na sisi hapo na sisi tunajiona tumeomba, tunakuwa tujaomba brother. Kuna maombi fulani marefu, maombi fulani ya masaa fulani ukiyakunguta, aise, hata Mungu asipofanya kitu kwenye maisha, wewe mwenyewe unajisikiaga, unasikia kuna kitu fulani, kuna kahari fulani kameanza kusikika, yani kubadilika kwenye maisha yako hivi. Hezekia, mtumishi wa Mungu Hezekia akaugua sana, akafikia hali ya kufa. Nabii fulani Isaya akatumwa kwake, akaenda kumwambia kwamba, akamwambia Hezekia, tengeneza mambo yako, kwa maana hautaishi hakika yani hakika hautapona, hakika utakufa na hautapona. Unaona? Akamwambia tengeneza mambo yako. Sasa tengeneza mambo yako kwa sababu wewe hautapona kabisa, wewe ni wakufa tu kwa ugonjwa huu. Kwa kweli wewe utakufa kabisa. Hezekia aliposikia hivyo, kweli kifo kinauma. Aliposikia kufa na kufa kumo kweli. Maandiko yanasema Bwana aligeuza uso wake kwenye ukuta, akaanza kumuomba Mungu, akaanza kumuomba Mungu, akaanza kumuita Mungu, akaanza kumlilia, akatoa machozi, akimkumbusha kazi ambazo alizifanya, akimkumbusha vile ambavyo ameishi maisha fulani manyofu mbele zake, akimkumbusha vile ambavyo alikuwa akijitoa kwenye kazi yake. Maandiko yanasema Mungu alibadili mpango wa kifo. Mungu alibadili, akamwongezea miaka 15 ya kuishi. Hezekia aliongezewa miaka 15 ya kuishi. Kwa jiulize, kama Hezekia asingeomba, hakuna kitu ambacho kingefanyika. Hezekia asingeomba, je, kuna kitu ambacho kingefanyika? Hakuna. Kufa angekufa tu. Lakini aliongezewa miaka 15 baada ya kuomba. Lakini asingeomba, hata Mungu asingemwongezea ile miaka 15 ile. Ndio maana nimekuambia kwamba yako mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya kwenye maisha yetu mpaka tuombe. Yako mambo ambayo Mungu hatayachukulia hatua mpaka sisi tuanze na hatua zetu za kumtafuta katika njia ya maombi. Hezekia asingeomba, ile miaka 15 asingeiongezewa, kufa angekufa tu. Kuna wakati fulani wa Kristo, kizazi hiki cha leo, tunauguaga na sisi tunauma kweli kweli, au tunapitia kwenye matatizo magumu, tunafikia yani mpaka matatizo yanatupelekea yanafika kiwango cha kukufa, kiwango cha kukata uhai. Sisi tumejiharibishia kifo, tunasema kufa ni kufa tu, kifo kishakuja hauwezi ukikwepa. Ngoja nikwambie, kifo kinakwepeka bwana, kifo kinakwepeka. Hezekia alikikwepa, asingeomba kweli kufa angekufa, lakini alipoomba maombi yale yalibadili kifo, yakaongezea miaka 10, akaongezewa miaka 15 ya kuishi. Kwa hiyo ina maana pale kifo alikikwepa. Kwa kifo kinakwepeka bwana. Hata kama unauma kiwango gani, hata kama umeuma kweli mgonjwa namna gani, umefikia hatua ya kukata roho, omba, omba sala, omba maombi. Inawezekana wakati huo Mungu akafanya kitu.
Hali ngumu tunapofika kwenye hali ngumu, tusiwe tunakaa kimya, tusiwe tunajirahisishia kifo. Hapana, omba, omba Bwana, omba. Maombi ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo, na ndio maana Yesu alikuwa akiwahimiza wanafunzi wake kwamba ombeni bila kukoma, kwa sababu alijua siri iliyomo kwenye maombi. Lakini leo hii tuko kwenye kizazi ambacho ni wavivu sana, ni wazembe. Tunahubiri vitu ambavyo vyenye unakuta hatuviishi. Unakuta mtu anahubiri maombi mengi, lakini yeye kuomba hata haombi. Ukimuuliza unaombaga mara ngapi kwa siku, unakuta hata wiki nzima, mwezi mzima haombi, lakini yeye ndo wa kwanza kuhubiri mikazo ya maombi. Na leo hii kumetokea tabia fulani, unakuta kila mtu anainuka tu kwenye mitandao ya Facebook, anaanza kuhubiri hubiri, anaanza kuhubiri hubiri, anaanza kuhubiri. Wengi wetu tunahubiri na hatuyaishi mambo ambayo tunayahubiri. Ngoja niachie nayo, ili sio somo langu hilo. Nilikuwa nakwambia tu kwamba kuna mambo ambayo Mungu hawezi kuyafanya kwenye maisha yetu mpaka tuombe. Kuna mambo ambayo yako tu Mungu anaweza kuwa ameandaa yako, yaani ameandaa tu mahali fulani tu na anataka yafanye, lakini kwanza anasubiri sisi tupige hatua kumuita, hapo ndipo ataanza kuyafanya. Kwa leo ngoja niishie hapa. Nitakujia wakati mwingine ambayo Mungu atanipa neema. Nikutakie neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Amen.